Visa vya watoto wanaopachikwa mimba na dhuluma dhidi ya wanawake vinazidi kuongezeka katika kaunti ya Busia. Afisa kutoka idara ya watoto wa kaunti hiyo Patrick Mukolwe amewataka wazazi kutafuta haki watoto wao wanapodhulumiwa badala ya kukaa kimya licha ya kuwa kesi nyingi zinachelewa kusikilizwa mahakamani. Baadhi ya wazazi wanadaiwa kuamua kutatua kesi nyumbani baada ya kulipwa, huku watoto wakiachwa wakiteseka na wengine kuambukizwa magonjwa.
Unapumua? Uko sawa?
Pia utapata mtoto amedhulumiwa ama mwanamke amedhulumiwa, lakini iwapo yule ambaye ameshiriki katika hii dhuluma ni tajiri ama ni mtu ambaye anatoka kwa familia kubwa, unapata anatumia pesa kuharibu ile kesi.
You'll find that people try to corrupt the system. The parents might be bribed, what we call kangaroo courts. They sit at home, agree. They are paid small stipends like 10,000, 5,000 to make sure that they don't go further to follow up the case. At a particular time also, if they go through the justice system, there are some within our justice system, we are in Kenya. At a particular time, some people with good financial muscles make sure they work out to confuse the accused or the victims or the families of the victims to ensure that at a particular time, even some approach us, please, we have agreed at home, can you allow us to withdraw the case? Which is very hard. People don't know what is supposed to be done.
Wazazi wawajibike kwa malezi ya watoto wao, wajue watoto wako wapi. Wakifikisha umri wa kubarehe miaka 13, those adolescent ages, they should sit with their children and talk to them about what is acceptable in the society, what is not acceptable, societal values, good morals, and discourage them from doing things that are not their age, like RSX, teenage pregnancy. There's a lot of influence from the internet, from the TV, from the print and electronic media, and we are going beyond taking stock of how many number of girls. We are also looking for those men that are responsible, as directed by His Excellency, and we shall pull a few of them through the medical examination to prove the DNA.